Kama mbaya iwe mbaya, maneno ya mtaalamu Vladimir PUTIN, tuko tayari kuingia vitani na Marekani. Hii inakuja ni baada ya kile ambacho Donald Trump alikuwa anakiwaza kukifanya kwa taifa la Ukraine, kuwapa yale makombora ya masafa marefu, zile Tomahawks. Na mpaka baadaye tunaona baada ya kupigiana simu, wakati ambapo Zelensky bado hajatua Marekani, simu iliyotembea kati ya PUTIN na Trump, ndio tukaona pale amesema kuwa haya makombora sasa tunahitaji zaidi huko. Lakini baada ya hapo Trump hakuishia hapo. Trump kwa sababu kabla Zelensky hajaenda kule na kuambiwa bwana makombora hatukupi haya hizi tunaita long range missiles ambazo ni Tomahawks, kuwa baada ya kumwambia Zelensky kuwa hatukupi, tunaona baada ya hapo Donald Trump wakapanga na PUTIN kikao kuwa wakutane, na mahali wanapokutania ni Hungary, Budapest, katika mji mkuu wa Hungary. Zamani ilikuwa Austria Hungary, lakini kwa sasa imebaki ikiwa Hungary na Austria inajitegemea yenyewe, kwa mtaalamu yule waziri mkuu anaitwa Viktor Orban, kuwa wakutanie kule. Lakini siku tena zilivyoendelea kidogo, tukaja kuambiwa Donald Trump ameahirisha kile kikao. Amesema tunakuaga na mazungumzo mazuri sana kati yangu mimi na Vladimir Vladimirovich PUTIN, lakini huaga hatufiki kwenye matokeo ya kusimamisha vita, ili vita ile tunaita ceasefire, ili vita visimame. Yani hatufiki hapo, unaona. Kwa hiyo ndio maana mimi nimetaka hiki kikao nimeahirisha mpaka pale ambapo PUTIN atakuwa yuko tayari kuingia kwenye mazungumzo ambayo yataleta tija. Na wakati huo sasa akasema kuwa okay, sasa ninachokifanya ni kupiga vikwazo kampuni mbili ambazo ni kampuni kubwa sana. Kuna kampuni ya Rosneft. Ngoja ndugu zangu niangalie hapa nisitaje majina ya watu ambapo ikawa iko tofauti na vile ambavyo inatakiwa itajwe. Lakini kuna kampuni mbili ambazo, okay, kampuni moja ni Rosneft na kampuni nyingine ni Lukoil. Makampuni makubwa ambayo haya Donald Trump anaamini kuwa ndiyo makampuni ambayo yanayoendelea kumfandi au kuifandi Moscow iendelee kupambana na kupigana vita Ukraine. Ndicho ilichokiamini. Uamuzi ambao hata mtangulizi wake Joe Biden aliogopa kuufanya. Uamuzi ambao hata mataifa ya Ulaya yaliogopa kuuchukua, kuweka vikwazo kwenye haya makampuni mawili ambayo ni Rosneft na pamoja na Lukoil. Kwa sababu kampuni hizi, kumbuka, Urusi ni mzalishaji wa tatu, namba tatu kwa mafuta yanayozalishwa ulimwenguni. Kuweka vikwazo kwenye makampuni haya kuna maanisha nini? Kuna maanisha kwamba kutakuwa na uhaba wa mafuta duniani, lakini pia vile vile bei ya mafuta duniani itapanda, bei itapanda sana. Hiyo bei ya mafuta inaweza kaenda hata mara nne. Lita mlikuwa mnanunua shilingi 3,000, usishangae lita ikaenda 8,000 mpaka 10,000 huko, lita moja ya mafuta, kwa sababu tu ya mtu mmoja na pressure zake za ajabu ajabu. Kwa maana ukiiondoa hii kampuni sasa, akiyaondoa akiyawekea vikwazo ya makampuni, kwa sababu watu hawatatakiwa kufanya biashara na makampuni haya. Kampuni hiyo ambayo ni Rosneft pamoja na Lukoil hawataweza kufanya biashara. Na ukumbuke makampuni haya unaambiwa kwa siku moja yalikuwa yanafanya biashara na kuingiza kwenye soko la dunia mafuta mapipa 3,700,000 kwa siku moja. Kwa haya yakiondolewa kwenye mzunguko, it means kuwa kutakuwa na shida kwenye swala la mafuta duniani. Nataka ulielewe ndugu yangu, kutakuwa na shida kwenye swala la mafuta ulimwenguni. Haya makampuni ambapo sasa Donald Trump anapiga vikwazo kwenye haya makampuni, kwa maana kwamba hata nchi za Ulaya hazitaruhusiwa kufanya biashara na haya makampuni. Na haya makampuni kwa sababu mifumo inayotumika ni mifumo ambayo imeconnect na watu wa magharibi.
Kumbuke hivyo, kwa mkitaka kufanya transaction manake pesa zitazuiliwa, hazitakiwi kwenda. Mnakumbuka wakati ambapo Joe Biden kipindi kile, wakati Urusi ameenda kuivamia pale Ukraine, mtakumbuka vizuri sana kwamba waliiondoa Urusi na wakasizi pesa ambazo zilikuwa kwenye mfumo tayari, kwenye mzunguko ule unaitwa SWIFT, ambao ni mfumo wa kufanya miamara yote, miamara mikubwa hasa kwenye hizi biashara za haya makampuni. Kwa hii sasa na yenyewe inakuwa inaondolewa kwa namna hiyo. Sasa ulimwengu utapitia kipindi ambacho ni kipindi kigumu. Lakini wanaofanya biashara na Urusi yupo India, yuko China, ambapo Trump bado alikuwa anataka awaweke na wao vikwazo. Ndio maana unaona alikuwa anapandisha ushuru kwenye bidhaa za China na India, akiwapa pressure kuwa hawatakiwi kufanya biashara na Urusi, yani kuitenga Urusi kabisa, mambo ambayo India pamoja na Urusi na China wakasema huo ni upumbavu, ni upuuzi huo. Yani kisa tu, yani ili iweje? Oh, mimi nataka vita viishe Ukraine. Anahukumiwa na kauli zake zile alizosema kuwa yeye atakaposhinda na kuwa rais, masaa 24 vita vitakuwa vimeisha. Vinaishaje vita ndani ya masaa 24 wakati malengo hayajatimia? Yaani ndio swali la kujiuliza. Malengo ya watu walioenda kupigana vita hayajatimia. Sasa hivyo vita vinaishaje ndani ya masaa 24? Lakini Vladimir Putin naye amejibu. Sio kuwa amekaa kimya, amejibu. Tena amejibu kwa kishindo kabisa. Amesema hivi vikwazo tunajua ndio vitatutikisa, lakini havitatumaliza. Na sisi hatuko tayari kwa taifa ambalo ni taifa la heshima, respectable country, ndicho kauli aliyoitumia. A respectable country kama hii, alafu utuambie tuende tukapige magoti tukamwabudu. Ndio kauli aliyoiongea Putin, akasema utuambie sisi tufanye maamuzi eti kwa pressure ya mtu. Ni jambo ambalo haliwezekani, kwa sababu hili taifa lina misingi yake ambayo misingi hiyo lazima tuifuate na sio kufuata pressure ya mtu. Donald Trump anaweza akaamka tu tayari anataka kila yani kila kitu, yani yeye ndio kama Mungu wa dunia yani sasa hivi Donald Trump. Ndio maana unaona Marekani kwenyewe wameandamana, waandamanaji milioni 7 wakipinga utawala wa Donald Trump, kwa sababu wanasema no kingship huku. Yani anafanya vitu mpaka vingine viko juu ya sheria, na anataka kila mtu amsikilize, kila mtu asikie na kila mtu ajue hicho anachotaka anachokitaka kwa wakati huo kifanyike. Kwa hiyo ndio maana wameandamana. Vladimir Putin sio mjinga. Hapana. Na Vladimir Putin ujue ni mtu ana akili. Siku zote nimekuwa nikiongea, jamaa usimuone ni mfupi vile, lakini ni very strategic person. Ambapo sasa kwanza anasema there is no ceasefire bila masharti au malengo na masharti ya kumaliza vita kuwekwa mezani. Hakuna kitu kama hicho. Kwa sababu Putin pale ni mambo matatu anayoyataka. Jambo la kwanza, ile mikoa minne yote apewe Putin. Okay, kuna watu ambao hawajui historia wanaweza wakasema sasa Putin huyu kwa nini anataka apewe hiyo mikoa wakati ni nchi ya watu? Ni kwa sababu hamuifuatilii historia. Ukraine ilikuwa ni mojawapo ya mataifa 15 yaliyokuwa yanaunda Umoja wa Kisoviet. Na 1989 Ukraine ilijiondoa kwenye Umoja wa Kisoviet. 1991 Umoja wa Kisoviet ulianguka. Lakini katika masharti waliowekeana Urusi pamoja na Ukraine ni kwamba Ukraine tunakuruhusu utoke ujiamulie mambo yako mwenyewe. Lakini jambo la msingi, kamwe tunakataa usiwahi kujiunga NATO, kwa sababu NATO ni hatari kwa usalama wa Urusi. Wakakubaliana, wakawekeana 1991, wakaja tena 1998 wakasainiana hiyo mikataba. Sasa haya maeneo ambayo Vladimir Putin ameyachukua ni wa Ukraine wanaoongea Kirusi ambao wamekataa kuwa influenced na tamaduni za watu wa kimagharibi na wanaonekana zaidi kuielewa zaidi au kuelewa zaidi sera za Urusi. Ni wa Ukraine wanaoongea Kirusi ambao utawala wa Ukraine unaona ni kama watu hawana heshima kwa mamlaka ya Ukraine, wakaanza kuwaua.
Wamewaua sana, na unakumbuka 2014 Putin alipoichukua Crimea, na ndipo hapo mauaji yalizidi. Unaambiwa tangu 2014 mpaka kuja 2022 Putin anaingia pale kwenda kutaka kuyarudisha yale maeneo yawe ni sehemu ya Urusi. Walikuwa wamekufa pale wa Ukraine wanaongea Kirusi watu kama 14,000. Hayo watu wa magharibi hawayaongei na kamwe huwezi ukayasikia wakiyaongea. Wanachokiongea ni Putin ni mnyama, ameenda kuvamia nchi ya watu. Hawaongei sababu. Naomba nikuulize ndugu yangu, katika hivi vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, umewahi kusikia either ni BBC, Voice of America, CNN au Al Jazeera? Al Jazeera angalau kidogo, lakini haya makampuni makubwa yao France 24, umewahi kusikia wakielezea sababu ya kwa nini Putin ameenda kuivamia Ukraine? Yani Putin ni kichaa, yani anaamua tu leo ngoja niende nikaivamie Ukraine. Urusi sio kama Marekani. Marekani anakuvamia hana sababu yoyote, yani vitu vya ujinga ujinga tu, kama kinachoendelea pale Venezuela. Eti naenda kupigana na makundi ya makateli. Mpaka rais wa Venezuela amwambia, bwana, kama shida ni hiyo, wacha mimi wewe nipe listi ya watu naowataka, mimi nitawashughulikia. Hapana, wewe hatukuamini, tunataka tuje hapo tu. Ni uongo, uongo, uongo mkubwa. Urusi hayuko hivyo na Putin hayuko hivyo. Kwa hilo jambo la kwanza, apewe hiyo mikoa minne: Kharkiv, Luhansk, Zaporizhia na Donetsk, ule ukanda wa Donbas uwe chini ya control ya Urusi. Jambo lingine, alichukua Crimea 2014. Ile Crimea inatakiwa iwe chini ya Urusi na itambulike kimataifa, kwa sababu ndo maeneo muhimu sana ambayo hata adui akiamua kwenda kuivamia Urusi ni maeneo ambayo ni muhimu sana, ni key point haya maeneo. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, kupunguza jeshi, kulipunguzia nguvu jeshi la Ukraine. Kwa sababu jeshi la Ukraine likiendelea, kwa maana Ukraine wakumbuka imekuwa ikisapotiwa sana na Marekani na Umoja wa Ulaya na NATO wako pale. Kwa kupunguza hiyo nguvu. Haya yote yakishakuwa tiki tiki tiki, basi mimi naacha kupigana vita. Sasa wanasema hii ceasefire, Putin amejifunza na anajua. Maana yule jamaa ni jasusi, sio mwanasiasa kama Donald Trump. Trump ni mwanasiasa, lakini Putin ni jasusi, anaelewa kila kitu. Hii kusema ceasefire, wakati ume ceasefire, yani umeacha kupigana vita ili mkae kwenye mazungumzo muongee, hawa wanajiorganize, wanakuja tena, alafu waanze kuja na nguvu mpya. Putin anaelewa kuwa adui yako, maana aliwahi kusema adui yako ukipata nafasi ya kupiga, piga ngumi nzito ambayo utahakikisha huyo adui hainuki tena. Kwa ndio maana hiyo ceasefire haipo. Wamekutana Donald Trump na Putin Alaska, alafu kesho yake kukavamiwa tena, bado kipigo kikaendelea Ukraine. Mpaka watu wakasema, hey, ilikuwa ni Putin hataki kuachilia pumzi. Hiyo ceasefire, anajua mbinu za manyang'au ziko namna gani. Ndio maana iko hivyo. Kwa hiyo Putin amesema yuko tayari kuingia kwenye vita, kama ni kupigana, kama mbaya wacha iwe mbaya, mbwai wacha iwe mbwai. Asanteni sana kwa Mwafrika na washukuru.